Naomba tuangalie na tuangazie kanuni za mafanikio katika jambo lolote ambalo unalihitaji. Aidha katika jambo la uchumi, aidha katika jambo la kuinuka kiroho. Kanuni ya kwanza ya mafanikio, uwe tayari kusimama pindi unapokuwa umebaki peke yako. Watu wengi wanapoanza jambo lolote huwa wanatarajia kushikwa mikono, na ikifikia baadaye mtu aidha ameamua kumwasi mwenzake au kubaki mtu mmoja peke yake, ndipo mtu anapojikuta anashindwa kuendelea kufanya chochote tena. Kwa sababu gani? Anaishi kwa kutegemea wengine. Uwe na uwezo wa kusimama hata ukiwa peke yako. Kitu cha pili, tarajia kuumizwa na kusemwa ni kanuni mojawapo katika mafanikio. Mahala popote unapoenda, lazima kitu chako unachokifanya lazima kizungumziwe. Ukiona kitu chako hakizungumziwi, basi kina matatizo. Lakini ili ujue kina mafanikio, usemwe na kizungumziwe, ndipo unapoweza kwenda. Ukizijua hizi kanuni ambazo nakwambia, maisha yako yana uwezo kuwa maisha ya tofauti sana ukitofautisha na mtu asiyezijua hizi kanuni, kwa sababu watu huamini kwamba kanuni za mafanikio au mtu akitaka kuelekea katika mafanikio hakuna mtu anayeweza kumpinga. La hasha, hakuna kitu cha design kama hiyo. Mafanikio yoyote yana upinzani, unaweza ukainuka tena. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload.